Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Allahumma thabbit hujjatana wasaddid alsinatana waslul sakhimata qulubina innaka waliyyu dhalika walqadiru alayh. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu dhidi ya kijana huyu asiyekuwa na adabu, mropokaji aitwaye Shafi Ba Salim. Aslahana Allahu wa iyyah wa hadana wa iyyahu ila alhaq. Na leo biidhnillahi alkarim tutamjibu katika ile pointi ambayo ameizungumza kwenye klipu yake ile ya kifedhuli ambayo ameipa anwani inayosema radi adabishi kwa jahili la kiwahabi Qasim Mafuta. Tumejibu baadhi ya maelezo yake yaliyopita, walillahi alhamdu wal minna, na bado tunaendelea kutoa majawabu juu ya maelezo yake ambayo yanapatikana katika klipu yake hiyo ya kifedhuli. Huyu kijana akafikia mahala akamtaja Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwa ubaya, akamtukana, na hakuishia kumtukana bali akafikia kumwombea dua mbaya ambayo ni kumlaani Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Pale alipokuwa akizungumzia ile kadhia ya vigawanyo vya tauhidi, akidai kwamba kadhia ya vigawanyo vya tauhidi imeanzia kwa Al-Imam Ibn Battah Al-Ukbari rahimahullah, ikaja kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah na kuendelea. Sasa jambo hili la vigawanyo vya tauhidi tumelitolea maelezo ya kutosheleza, walillahi alhamdu wal minna, katika silsila zetu zilizopita huko nyuma. Hapa si mahali pake. Pointi yetu ya msingi leo hapa ni kuhusiana na Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, al-alim al-kabir al-mujaddid alladhi da'a ila kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa manhaji salaf as-salih, ambaye shekhe alilingania kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na njia ya wema waliotangulia. Huyo kijana katika maelezo yake akasema hivi,
Sababu kama tulivyosema, Hii nadharia alilete Ibn Battah, kisha akaja akaikuza Ibn Taymiyyah, kisha baada ya Ibn Taymiyyah hii nadharia ikafa, mpaka akaja Shaitanu Najd, qarnu shaitan, pembe ya shaitan Muhammad ibn Abdul Wahhab laanatullahi alayhi, ndo akaja akaifufua hii nadharia.
Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maelezo yake na maneno yake huyu kijana aliyofikia mahala kuyatamka na kuyazungumza dhidi ya Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Akamuita Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwamba ni shetani wa Najdi au pembe ya shetani, na akahitimisha kumuombea laana ya Allah tabaraka wa taala ati iwe juu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Lakini mimi nimkumbushe kwanza huyo kijana ayakumbuke maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kadhia ya kulaani. Pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoonesha ubaya wa jambo hili, ubaya wa kumlaani Muislamu, bila shaka anayajua maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya hili. Ni jambo baya sana. Sasa huyu kijana hakuyasema haya ya kumuita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwamba ni shetani wa Najdi au ni pembe ya shetani. Hakufikia kuyasema haya isipokuwa ni hii ni ndiyo ile ile njia ya ahli albid'i wal ahwa. Kwa kijana huyu hana jipya, hana jipya zaidi ya kwamba amekopi yale yale ambayo waliyafanya watu wa bid'a na wapotevu waliomtangulia katika hili. Na hili wanalifanya kuegemea katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambazo ima hawakuzielewa au wamezielewa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam muradi wake ni nini, lakini wameamua kufanya kusudi kwa sababu ya chuki walizokuwa nazo katika nafsi zao dhidi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa ni mambo mawili, inawezekana hizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuzielewa, wamekuwa ni watu juhala, watu wajinga kabisa waliopindukia kiasi ambacho mpaka wanashindwa kuyaelewa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo dalala yake iko wazi, maneno ambayo kwamba yako wazi, au watakuwa wameamua kufanya kusudi tu kama ilivyokuwa ada na kawaida ya watu wa batili. Mtu akishaamua kuiendea batil na kuichagua batili kuwa ndiyo njia yake aliyoichukua, basi hata haki ikimdhihirikia, hata ukweli ukimdhihirikia, atakwenda kinyume na ukweli huo ili mradi atimize malengo yake anayoyataka ya batil. Wao kufikia mahali wakamuita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kuwa ni shetani wa Najdi au ni pembe ya shetani, kama nilivyotangulia kusema, wameegemea katika Baadhi ya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ambazo kwamba hawakuzielewa au wamefanya kusudi au wamejifanya wajinga wasioelewa, hali ya kuwa wanaelewa ni kitu gani kilichokusudiwa. Nazo hadithi hizo si nyinginezo isipokuwa ni zile hadithi ambazo ndani yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliiombea dua miji mbalimbali kama zinavyojulikana hadithi hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliiombea dua miji mbalimbali. Aliiombea dua mji wa Shamu, akauombea dua mji wa Yemen, akaiombea dua Maka na Madina. Kisha wakasema masahaba, wa fi najdina ya Rasulallah, tuombee dua na Najidi yetu ewe Mtume wa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hunaka zalazilu wal fitan, huko Najidi huko kutatokea mitetemeko na fitina mbalimbali. Wa biha yatluu qarnu shaitan, na huko litachomoza pembe la shetani. Hadithi hizi ndizo ambazo hao ahli albatil wanaziegemea katika kumpointi moja kwa moja, tena kwa kumtaja jina Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala, kwamba bila shaka yoyote kwa madai yao wanataka kuwadanganya watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkusudia Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kitu ambacho sio kweli. Sasa tutaliangalia hilo na kuziangalia hizo hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Je, ni kweli zimekusudia hilo? Jawabu ni kwamba hadithi hizo hazikukusudia jambo hilo ambalo wao wamelielewa kimakosa. Ushahidi au hoja ya kwanza ambayo kwamba inaonyesha kwamba hadithi hiyo na zilizo mfano wake hazijakusudia hivyo walivyoelewa wao kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika mji wa Najidi kutatokea mitetemeko na fitina mbalimbali na huko itachomoza pembe ya shetani. Wakadai kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkusudia Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hoja ya kwanza inayoonyesha kwamba si kweli ufahamu huo na wala hapo hajakusudiwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni kwamba ukiziangalia hadithi hizi utaona kwamba kinachodhihiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameusema vibaya mji huo, ameusifu kwa ubaya mji huo. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ameusifu kwa ubaya au ameusema vibaya mji huo ambao ni mji wa Najd. Kabla hatujaja kwenye pointi ya kwamba Najd iliyokusudiwa hapa ni Najd ya wapi. Je, ni Najd ya Hijaz kule alikozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab au ni Najd ya Iraq? Kabla hatujafika huko. Kwa hiyo pointi ya kwanza Ni kwamba inaonekana wazi hapa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameusema vibaya huo mji wa Najd, na ndiyo maana alipoambiwa tuombee dua ya Rasulullah na Najidi yetu, Bwana Mtume alaihi salatu wassalam hakuomba dua, hakuiombea dua sehemu hiyo, au hakuombea dua mji huo, bali akasema kwamba hunaka zalazilu wal fitan, huko kutatokea mitetemeko na fitna, wa biha yatluu qarnu shaitan, na huko itachomoza pembe ya shetani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusema vibaya mji wa Najidi, mji huo. Sasa kama mji umesemwa vibaya, kama mji umesemwa vibaya kwamba utakuwa ni mji wa mitetemeko, ni mji ambao utatokezea fitna, ni mji ambao ndani yake itachomoza pembe ya shetani. Je, ndiyo maana yake kwamba wale watakaozaliwa au waliozaliwa kwenye mji huo nao wamesemwa vibaya, watakuwa ni watu wabaya kwa sababu ya kuzaliwa mji huo? Hamjanielewa bado? Narudia. Je, kusemwa vibaya kwa mji kwamba mji fulani utatokea ndani yake mitetemeko na fitina na ndani yake itachomoza pembe ya shetani, ndiyo dalili, ndiyo maana yake kwamba na watu wote watakaozaliwa katika mji huo watakuwa wamesemwa vibaya, kwamba watakuwa ni watu wabaya eti kwa sababu wamezaliwa kwenye mji huo, bila kujali matendo yao, hata kama watakuwa na matendo mema. Bila shaka hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anaweza kukubaliana na hilo kwamba eti kwa sababu mji fulani ulisemwa vibaya, basi watu wote waliozaliwa humo katika mji huo nao pia watakuwa ni watu wabaya. Hakuna anayeweza kulikubali hili katika watu wenye akili zao timamu. Kwa maana nyingine twasema kwamba al-ardhu la tuqaddisu rijala, ardhi kama ardhi, mji kama mji hauwatakasi watu, sawa? Wala mji kama mji hauwafanyi watu kuwa waovu. Yani mtu kuzaliwa katika mji fulani kwa ule mujarrad, yani kwa kuzaliwa tu katika mji fulani, hilo sio sababu ya kwamba sasa mtu ndio ahukumiwe kuwa ni muovu eti tu kwa sababu alizaliwa katika mji fulani. Ardhi haiwatakasi watu kwa dhati yake, wala ardhi haiwafanyi kuwa ni waovu kwa dhati yake. Kama ni hivyo, yani kama tukijalia kwa ufahamu mbovu hawa watu kwamba eti kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah alizaliwa katika mji wa Najidi, kwamba sasa hiyo ndio maana yake kwamba sasa huyu bwana ni mtu muovu, ni pembe ya shetani au ni shetani eti kwa sababu kazaliwa Najidi. Kwa hiyo watakuwa wamejalia kwamba kule kusemwa vibaya kwa mji wa Najidi ndio kumemfanya Sheikh Muhammad awe mbaya. Kama ni hivyo basi itabidi wahukumie watu wote waliozaliwa katika mji wa Najidi, waambiwe kwamba hao nao pia ni mapembe ya mashetani, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja mtu kwa jina kwamba hiyo mitetemeko yenyewe na hiyo fitina yenyewe na hiyo pembe yenyewe ni mtu fulani. Hakuna hadithi yoyote ambayo inaonyesha kwamba Mtume alimtaja mtu kwa jina, hakuna. Sasa kama ni hivyo, ilitakikana wahukumiwe watu wote waliozaliwa katika mji wa Najidi Kwamba wote ni mapembe ya shetani, kwa sababu Bwana Mtume kasema, kaitaja Najidi na akasema huko itatokea matetemeko na fitina na pembe ya shetani. Sasa mbona hawasemi hivi? Mbona hawasemi kwamba watu wote waliozaliwa Najidi hao ni pembe ya shetani? Na ndiyo maana Sahaba Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akasema, innal arda la tuqaddisu ahadan, hakika ardhi haimtakasi mtu yoyote, eti kwa sababu anaishi katika ardhi takatifu au amezaliwa katika ardhi takatifu, kwamba kwa hilo tu ndo aambiwe kuwa ni mtu mtukufu. Ardhi haimtakasi mtu yoyote. Kadhalika na kinyume chake, maana yake ardhi kama ardhi haimfanyi mtu awe muovu. Akasema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, wa innama tuqaddisu al-insana amaluhu, hakika si vinginevyo kinachomtukuza na kumtakasa mtu ni matendo yake, kwa maana matendo mema atakayoyafanya ndiyo yatakayemfanya awe mtukufu au mtakatifu. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba hawa watu wa batil hawana hoja za msingi, wala hawazungumzi kwa hoja za kielimu, bali wanazungumza kwa mihemko na chuki. Wanazungumza kwa mihemko na chuki. Yaani ukichunguza hoja zao na ukichunguza, ukiangalia namna gani wanavyomsema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na kumtukana kwamba yeye ni shetani au ni pembe ya shetani, utagundua kwamba wanalifanya hilo eti tu kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba Najidi kutakuwa na fitina, kutakuwa na mitetemeko, itachomoza pembe ya shetani. Kwa hiyo utakuta kwamba kumbe kusudio lao wao wanamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa mujarradi tu eti kwa sababu kazaliwa Najidi. Hiyo ndiyo hoja yao na wala si vinginevyo, si vinginevyo. Sasa kama ni hivyo, kwa nini msiseme kwamba watu wote waliozaliwa Najidi nao pia ni mapembe ya shetani? Maana Najidi sio mji wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab peke yake. Wako wengi ambao wamezaliwa katika mji wa Najd, bali wako wanawachuoni wa kisufi wengi ambao wamezaliwa katika mji wa Najd. Wapo. Kwa nini msiseme kwamba watu wote waliozaliwa katika mji wa Najd hao ni mapembe ya shetani? Kwa nini? Kama ikiwa hoja ni kwamba Bwana Mtume aliusema vibaya mji wa Najidi na akasema huko zitatokea fitina na pembe ya shetani. Kwa sababu ya kuusema vibaya ule mji, maana yake ndio watakuwa wamelaaniwa pia waliotokea huko. Mbona hamsemi kwamba watu wote wa Najidi ni mapembe ya shetani? Badala yake mwasema ni Muhammad ibn Abdul Wahhabi peke yake. Inaonekana wazi kwamba hamna hoja za msingi katika hilo, kwa sababu hata sisi pia tuna uwezo wa kusema kwamba hapana, pembe ya shetani ni nani? Ni Ibn Fairuz al-Hanbali as-Sufi, huyo ndiye pembe ya shetani. Twaweza tukasema hivyo kwa sababu hata huyu pia naye ni mzaliwa wa huko Najidi. Ni mzaliwa wapi? Ni mzaliwa wa Najidi huko. Sasa nyinyi kwa nini mseme kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah yeye ndiyo pembe ya shetani eti kwa sababu kazaliwa Najidi, halafu msiseme kwamba Ibn Fairuz al-Hanbali Sufi ambaye kazaliwa Najidi huko huko naye ni pembe ya shetani? Kwa nini msiseme hivyo?
Je, mna hadithi yoyote ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba pembe ya shetani ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiye aliyekusudiwa? Mna hadithi hiyo? Jawabu hakuna, na kama ipo mtaitoa. Sasa kama hakuna hadithi hiyo, kwa nini mseme kwamba yeye ndiyo pembe ya shetani? Kwa nini msiseme kwamba Ibn Fairuz al-Hanbali ambaye ndiye mzaliwa naye pia wa Najdi, yeye ndiyo pembe ya shetani? Hiyo ni hoja ya kwanza ambayo inaonyesha wazi kwamba hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam haijakusudia hivyo walivyoelewa hawa watu wa bid'a, na wala haijamkusudia Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala. Hoja ya pili ambayo inaonyesha kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama za kueleza na kuisema vibaya Najdi hazikukusudia hivyo walivyoelewa wao watu wa bid'a, ni pale ambapo zimekuja baadhi ya riwaya zikionyesha kwamba Najdi iliyokusudiwa siyo Najdi ya Hijazi, siyo Najdi ya Saudia kule alikozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ukiongezea riwaya hizo utagundua kwamba kumbe Najdi iliyokusudiwa siyo Najdi ya kule alikozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bali Najdi iliyokusudiwa ni Najdi ya Iraq, na zimekuja riwaya sahiha ambazo zimeweka wazi jambo hilo kwamba Najdi iliyokusudiwa ni Najdi ya Iraq, na hivyo ndivyo walivyoelewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile akina Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Ukirejea katika kitabu Majma'u Zawaid, kitabu cha al-Imamu Nuruddin al-Haythami rahimahullahu ta'ala, ambayo ni hadithi nambari 5816 mpaka 5817. Riwaya hizi mbili zimeweka wazi kwamba Najdi iliyokusudiwa sio Najdi ya Saudia, sio kule alikozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, bali ni Najdi ya Iraqi. Riwaya ya kwanza ambayo ni ya 5816 inasema wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na kutoka kwa Ibn Umar Allah amridhie amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alfajra, aliswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya alfajiri siku moja. Thumma aqbala ala alqaumi, kisha akawaelekea watu. Faqala, akasema Mtume, yani akaanza kuomba dua akasema, Allahumma barik lana fi madinatina wa barik lana fi muddina wa sa'ina, Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Ewe Allah, tubariki sisi katika mji wetu wa Madina na tubariki katika kibaba chetu na pishi yetu. Ewe Allah, tubariki sisi katika mji wetu wa Shamu na Yemen, Yemeni yetu. Faqala rajulun, Ibn Umar anasema baada ya hapo akasema mtu mmoja, wal Iraqu ya Rasulallah, na Iraqi ewe mtume wa Allah tuombee pia. Qala, mtume akasema, min thamma yatlu'u qarnu shaitani, huko Iraki huko itachomoza pembe ya shetani. Watuhayyaju lfitanu, na zitatokea fitna huko. Al-Imamu Al-Haythami akasema rawahu At-Tabarani fi al-Awsat wa rijaluhu thiqat, ameipokea riwaya hii Al-Imamu At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat na wapokezi wake au watu wake ni thiqat, ni watu mathiqa. Hii ni riwaya ya kwanza inayoonyesha kumbe Najidi iliyokusudiwa ambayo itachomoza ndani yake pembe ya shetani na mitetemeko na fitna ni Iraqi, huko Iraqi kule. Riwaya ya pili katika hiyo hiyo Majma'u Zawaid ambayo ni 5817 inasema, wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas amesema, daa nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam faqal, aliomba dua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina, ewe Allah tubariki sisi katika pishi yetu na kibaba chetu. Wabarik lana fi makkatina wa madinatina, na tubariki katika mji wetu wa Makka na mji wetu wa Madina. Wabarik lana fi shamina wa yamanina, na tunakuomba ya Allah utubariki katika Shamu yetu na Yemeni yetu. Faqala rajulun min alqaum, akasema mtu mmoja miongoni mwa wale watu pale mbele ya Mtume, ya nabii Allahi, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtume wa Allah, wa iraqina, tuombee na Iraki yetu, katika mji wa Iraqi. Faqala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, inna biha qarna shaitani, hakika huko kutatokea pembe ya shetani, watuhayyajul fitan, na zitatokea fitna huko. Alhaithami akasema rahimahullah, rawahu at-Tabarani fi al-Kabir wa rijaluhu thiqat, ameipokea Imamu Tabarani katika Al-Mujamu al-Kabir na wapokezi wake ni thiqat, ni watu wa kweli, mathiqa. Hizi ni riwaya mbili ambazo zimekuja kukata mzozo wa fitna, kwamba kumbe huko kuliko kusudiwa kwamba zitatokea mitetemeko na fitna mbalimbali na pembe ya shetani, sio Najidi ya kule alikozaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, bali ni Najidi ya Iraq, ni huko Iraqi ndiko kuliko kusudiwa. Na ndiyo maana baadhi ya ahli ilmi alqudama wa zamani wakaeleza kwamba kilichokusudiwa Iraqi ni zile fitna ambazo kwamba zimetokea kule, kwa sababu mji wa Iraqi ndio chimbuko la vyanzo vya fitna katika historia ya Uislamu. Ushia ulitokea huko, sijui ukhawariji ulitokea huko, na fitna nyingi zimetokea Iraq. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa riwaya imebainika wazi kwamba Najidi iliyokusudiwa sio kule alikozaliwa Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sasa hebu tuchukulie kwa mujibu wa hoja mbovu ambazo wanaenda nazo hawa watu wa bid'a, tumebainikiwa kwamba Najidi iliyokusudiwa hapa ni Najidi ya Iraq. Sasa je, ni sahihi leo mtu akaja aseme au akaja akasema kwamba maadamu Iraqi imesemwa vibaya kwamba huko kutatokea fitna na pembe ya shetani na mitetemeko, ha? Kwa hiyo maana yake watu wote wa Iraqi waliozaliwa huko hao ni mapembe ya shetani. Je, itakuwa ni sawa kusema hivyo? Jawabu hapana. Hapana. Kusemwa vibaya kwa mji na kwamba itatokea fitna huko na kadha na kadha hakumaanishi kwamba eti maadamu huyu mtu kazaliwa huko basi maana yake huyu ni pembe ya shetani. Hapana, bali itategemea kwamba ni kitu gani kimetokezea huko, kile kitu kibaya kitakachotokeza kile, au mtu mbaya atakapotokeza akaleta fitna katika dini, akaleta vitu vya ovyo na uovu katika dini, itaambiwa kwamba hiyo ndiyo fitna. Sasa ukimwangalia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ni uovu gani aliyokuja nao? Hili ndiyo swali la msingi ambalo huwa tukiwauliza hawa watu wa bid'a. Hebu tuambieni, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni uovu gani, ni upotevu gani ambao amekuja nao katika dini hii ya Allah tabaraka wa taala, ili sasa kwa kule kulazimisha lazimisha kwamba Najdi iliyokusudiwa ni Najdi ya kule alikozaliwa, pointi yenu iwe na msingi. Tuambieni ni jambo gani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezua katika dini ya Allah, upotevu gani aliyokuja nao kuanzia kwenye aqida, kwenye itikadi mpaka kwenye furu', katika mambo ya ahkam. Jawabu utakuta kwamba hakuna uzushi wowote aliyokuja nao Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kuanzia kwenye aqida kuja mpaka kwenye ahkam. Na kama kuna uzushi amekuja nao, basi Shafi Basalim, lete uzushi aliyokuja nao Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika aqida, kwamba kuna itikadi fulani Sheikh Muhammad amekuja nayo ambayo ni kinyume na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba na wema waliotangulia. Bali tukiangalia kwa upana zaidi tunaona kwamba masufi waliozaliwa Najidi na wengineo katika watu wa bid'a waliozaliwa huko, hao ndio tunaona kwamba ndio wazushi wakubwa katika dini hii ya Allah. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ilitakikana hadithi hizi zishushwe kwa watu wa bid'a, kwa masufi wa Najidi, kwamba hao ndio mapembe ya shetani, kwa sababu wao ndio wamekuja na uzushi katika dini, wakaleta mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatambui, hakuyafunza, wala maswahaba hawayajui, wala tabiina hawayajui. Walioleta uharibifu katika dini hii ya Allah tabaraka wa taala, hawa ndio wanatakiwa waambiwe kwamba hawa ndio fitna. Inakuwaje Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye alitaka kuwarejesha watu kwenye mafunzo ya Bwana Mtume, watu waache uzushi na bid'a katika dini, eti aonekane kwamba yeye ndiyo muovu? Wallahi, hadha qalbun lilhaqiqa, huku ni kugeuza uhakika wa mambo, huku ni kugeuza uhakika wa mambo kinyume nyume. Na ndiyo ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alipotufundisha kwamba zitafika zama huko mbele, sanawatun khaddaat, zitakuwa ni zama za hadaa, atasadikishwa ndani yake mtu ambaye ni muongo, ataonekana kuwa ndiyo mkweli. Kama hivi leo masufi ndio waongo wakubwa, kadhabuna afakuna, wazushi wakubwa ambao wameiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuijazia makorokoro na takataka zao ambazo wamezizua. Wao ndio waongo wakubwa, lakini wajinga kama kina Shafi Basalim ndio wanaona kwamba eti hao ndio wakweli. Hii ni sadikisho la maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watasadikishwa ndani ya zama hizi za mwisho watu waongo, na wale walio wa kweli wataonekana ndio waongo, kama vile Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ambaye alikuwa mkweli katika da'wa yake, akataka kuwatoa watu katika mambo yaliyozuliwa na kuwarejesha katika sunna, katika yale aliyoyaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwenye aqida kuja mpaka kwenye ahkam. Na ukiangalia maneno yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na vitendo vyake vinasadikisha hilo. Na ndiyo maana Sheikh Siddiq Hassan Khan rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea akimtetea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kama anavyonukuliwa na Sheikh Abul Mukarram Abdul Jalil kwenye kitabu chake Da'watul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab baina muayyidiha wa muaridhiha fi Shabahi al-Qarati al-Hindiya, ukurasa wa 58, alipokuwa akimuelezea Al-Sheikh Siddiq Hassan Khan na msimamo wake juu ya Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Al-Sheikh Abul Mukarram Abdul Jalil kwenye kitabu chake hicho akamnukuu Al-Imam Siddiq Hassan Khan kwamba ameeleza hivi alipokuwa akizielezea zile riwaya zenye kuhusiana na Najdi na pembe ya shetani. Baada ya kuzitaja riwaya hizo akasema, yani Al-Sheikh Siddiq Hassan Khan, fadhahara min hadhihi riwayati, imedhihiri kupitia riwaya hizi, anna almurada fi lhadithi alwaridi fi Najdin, ya kwamba makusudio katika hadithi zilizokuja kuhusiana na Najdi, man yuthiru alfitana, ni yule ambaye atakayekuja kuleta fitna katika dini ya Allah tabaraka wa taala, akaja akaleta fitna na kuzua katika dini ya Allah mambo yasiyokuwemo. La man yuhyi sunan, siyo yule ambaye atakayekuja kuzihuisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa ajabu, masufi leo wanakuja kumtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba yeye ndiyo pembe ya shetani. Shekhe ambaye alikuwa awarejesha watu kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu waache mambo ya uzushi. Tena kuna mambo ambayo wenyewe wazushi wanasema kweli huu ni uzushi, lakini twafanya. Subhanallah. Na Mtume anasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Si hawa kina Shafi Basalim wanazungumza kwamba inafaa kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wao ndio wamekuja kuiharibu hii dini. Lakini anapotokea mtu sasa akataka awarejeshe watu katika mafunzo ya Bwana Mtume kama alivyokemea uzushi, watu waache uzushi, eti anaonekana kuwa ni muongo, yeye ni pembe ya shetani. Allahul musta'an. Kwa hiyo Sheikh Siddiq Hassan Khani akasema kwamba anayekusudiwa hapa ni yule atakayeleta fitina na uzushi katika dini, la man yuhyi sunan, sio yule ambaye anahuisha sunna za Bwana Mtume. Walidha fatatbiquhu ala Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi khata'un fahishun, kwa sababu hiyo kuiambatanisha au kuziambatanisha hadithi hizo kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba eti yeye ndio mkusudiwa, kwamba yeye ndio pembe ya shetani, ni kosa kubwa. Yamna'u min dhalika aqwaluhu wa a'maluhu alhasana, kinaliziwia hilo matendo yake na maneno yake yaliyokuwa mazuri. Kwa maana ukiyatizama maneno yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na matendo yake, misimamo yake, utagundua kwamba inakwenda kinyume na hilo. Maneno yake na matendo yake yanalikataa hilo kwa mtu mwenye akili, yanalikataa hilo. Fa inna da'watahu hiya ad-da'watu ila ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika da'wa yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akilingania kumfuata, akiwataka watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo Bwana Mtume alifunga siku ya kuzaliwa kwake. Hicho ndicho alichokifanya tu Bwana Mtume. Basi watu waache haya mambo ya kucheza ngoma, wanaume na watu wazima na ndevu zao na vilemba vyao, wakakaa barabarani wanafanya mambo ya aibu. Waache mambo haya ya kudhalilisha Uislamu, warejee katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo da'wa yake Sheikh alikuwa akilingania kwamba watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la mukhalafatihi, sio kwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh analingania watu warejee katika mafunzo ya Mtume, badala ya kwamba yeye ndo angesadikishwa akapongezwa katika hilo, eti anabezwa na kuambiwa kwamba yeye ndio pembe ya shetani. Lakini wale ambao Wanalingania kwenye kwenda kinyume na mtume wazi wazi, masufi na watu wa bid'a wengine, eti wanaonekana kwamba eti wao ndio Waislamu safi kabisa. Wapi na wapi sasa? Mtume alifunga siku aliyozaliwa. Hakuna hata siku moja bwana mtume amewakusanya maswahaba na wake zake mtume na wake za maswahaba na mabinti zao, wakasema twende uwanjani pale, leo ni siku ya kusherehekea maulidi. Mtume akashika dufu lile kubwa, Abubakar akashika besi, sijui Umar akashika dufu fulani, eti wakaanza kuyumbayumba pale na kukata viuno. Hii ingekuwa ni aibu wallahi. Hakuna hata siku moja limefanyika jambo hili wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, bali maumbile yaliyosalimika kabisa hayakubaliani na hili kwamba ni jambo la sawa. Kwa hiyo mtume alifunga basi. Sasa inakuwaje yule mwenye kulingania watu warudi kwa mtume, wafuate kile tu alichokifanya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na wasiende kinyume na bwana mtume? Inakuwaje aonekane kwamba yeye ndio pembe ya shetani? Lakini nyinyi wazushi kina Shafi Basalim ambao mnazungumza wazi kabisa kwamba inafaa kuzua katika dini, eti muonekane kwamba nyinyi ndio Waislamu safi, na hali ya kuwa uzushi bwana mtume ameukataza na kuukemea. Fa inna khairal kalami kalamullah, bwana mtume anasema wazi kila Ijumaa alikuwa akisema haya maneno, hakika bora ya maneno ni kitabu cha Allah, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo mabaya zaidi kuliko yote ni yale yenye kuzuliwa katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuliwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Na mtume akamalizia katika riwaya, wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni motoni. Haya ni maneno ya mtume yako wazi, na nyinyi watu wa bid'a huwa mnayasoma haya maneno kwenye harusi zenu. Kila siku kwenye harusi mkienda mnayasoma haya maneno, lakini hamuyaelewi haya maneno, au mnayaelewa vizuri lakini mmeamua kufuata matamanio ya nafsi zenu. Bali Qur'ani iko wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah katika surat Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, sema ewe Muhammad, waambie hao watu ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni kwanza mimi mtume, yuhibbukumullah, Allah ndiye atakupendeni. Allah ala, kumbe kuna nini? Kumfuata mtume ni wajibu, na ndio kunapelekea wewe upate mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa inakuwaje yule anayewalingania watu kumfuata mtume kama alivyokuwa aonekane kwamba eti yeye ndiyo mbaya, kwamba yeye ndiyo pembe ya shetani? Fil haqiqa, kihakika kabisa, waliotakiwa kuambiwa kuwa ni mapembe ya shetani ni nyinyi kina Shafi Basalim na mashekhe zenu wote wazushi, watu wa bid'a, masufi wote waliozaliwa Najidi, ndio walitakiwa waambiwe kwamba hao ni mapembe ya shetani, kwa sababu kihakika kabisa wao ndio wameleta upotevu na ushenzi na ubaya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nadhani hilo limefahamika vizuri na liko wazi kwa kila mtu mwenye akili timamu. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.